Kila eneo lina renti yake ya kulipa takataka. Kwa hiyo kama wewe hapa, hata sisi kwetu Kananasifu tunalipa hivyo hivyo 3,000. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ina maana kila siku ni shilingi 100. Jamani, tutashindwa kweli kulipa hicho kitu? Ukipiga mahesabu wewe mwenyewe hapo
Unazalisha taka ngapi?
Ni shilingi 100 kwa siku. Na hiyo ndio serikali yetu ya manispaa ndio iliyopanga renti. Ukikuta sehemu nyingine kama vile Masaki wapi wanalipa 20,000 kwa siku, mpaka unafika laki, 200,000. Renti ya hapa kutoka Magomeni, yani eneo lote mpaka Nanasifu, Magomeni, Kinondoni, kote huko, yani kwa mwezi ni shilingi 3,000 ndio renti ambayo imepangwa na manispaa. Lakini mnajua gharama yake, mtu akitoka hapa akaenda dampo analipia bado mafuta, bado wale wafanyakazi. Maka usione kwamba shilingi 3,000 kwako wewe, lakini mfikirie yule mkandarasi anayetoa taka, kwa sababu analipa wafanyakazi, dampo nako analipia mafuta.
Bado trafiki anamgoja.
Hebu fikirieni.
Mama zetu, nia na madhumuni ni kuja kufanya nini? Kusikiliza changamoto zenu na kusikiliza kero zenu. Tumezisikia. Hilo mlilongea la takataka, maana wakati unaongea watu wote wamepiga makofi. Tufanye kitu kimoja. Tumuombe mtendaji ajaribu kuongea na vikundi vinavyozoa takataka. Kama inawezekana watushushie, tusilikatae, tulipokee. Tujaribu kumwomba mtendaji alifanyie nini? Alifanyie kazi. Tumuombe mtendaji ajaribu kuongea na wenye vikundi, lakini pia mtendaji labda anaweza kaliandikia pia barua manispaa kuomba. Kwa hiyo tujaribu kufanya hivyo, tujaribu kuangalia kama inaweza kulifanyia kazi kwa njia hiyo kwa kuanzia. Sawa mama zangu? Haya.